Mtazamaji wa Dodoma TV, bado tuko katika mtaa wa Swaswa na tukiendelea kumulika pia kuhusiana na miradi mbalimbali. Kwa jana tuliangazia kuhusiana na ujenzi wa shule ya msingi Swaswa, lakini leo tupo katika bwawa hili la Swaswa. Unajua kuna watu wanaishi Dodoma lakini hawajui pia kwamba kuna bwawa la Swaswa. Bwana, leo tumekuleta katika bwawa hili na kikubwa hasa tunaangazia pia kuhusiana na historia ya bwawa hili ilikuwaje. Ukitazama kwa makini utaona kabisa kwamba bwawa hili kwa kiasi kikubwa limekauka. Nini kimesababisha bwawa hili kukauka? Na kwa kuzingatia kwamba pia ni bwawa ambalo ni la asili, na baada ya kukauka, je, nini kitafanyika katika bwawa hili? Na nipo na mwenyekiti wa mtaa wa Swaswa ambapo kiufupi sana atatupitisha pia kwa upande wa historia ya bwawa hili. Langu jina ni Mindi Joseph, tuambatane sote hadi tamati, na hapa nipo na mwenyekiti wa mtaa wa Swaswa. Habari ya kwako mheshimiwa mwenyekiti?
Salama ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Charles Nyuma, ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Swaswa, kata ya Ipagala, katika jiji hili la Dodoma. Na nianze katika kuzungumzia juu ya bwawa hili. Kwanza ni watofautishe wasikilizaji na watazamaji. Swaswa, unajua ukitaja bwawa la maji, watu walio wengi wanajua tunazungumza mabwawa yale mane ya maji taka. Yale mabwawa ambayo yanasimamiwa na DUWASA ni kitu kingine kabisa, na hili bwawa la maji safi, maana yake maji ya mvua, ndio hapa ambapo tunapopazungumzia leo. Na mimi nataka nielezee katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, historia kidogo ya mtaa wa Swaswa na bwawa. Lakini sehemu ya pili, kama ulivyoniuliza kwa nini inaonekana maji yanakauka, na sehemu ya tatu, kipi kinakwenda kufanyika kwenye bwawa hili. Nianze kabisa kwenye jambo la kwanza. Kwanza, neno hili Swaswa ni neno la asili. Ni neno linalotokana na wakazi wa hapa Dodoma, maana yake Wagogo. Na mtaa huu sisi ni mtaa ambao kuanzia mwaka 1968 kulikuwepo na wananchi kaya tano walikuwa wanaishi kwenye mtaa huu, kipindi hicho kukiwa mitundulu na poli. Wananchi hao walikuwa ni wakulima na wafugaji. Na sasa mitaa mingine, maana yake Makole, Chadulu, Dodoma Makulu, kipindi hicho kwa sababu watu walikuwa wakulima na wafugaji, kuna mwaka ambapo majani ya kulishia mifugo yao yalikuwa hakuna kabisa. Sasa vijana walipokuwa wanatumwa kwenda kuchunga mifugo, walikuwa wanakuja kuchungiwa maeneo ya huku Swaswa, kwa sababu ndiko kulikuwa kuna bwawa na ambako waliweza kunywesha maji. Sasa sisi hapa kulikuwa kuna miti mingi sana. Kipindi cha kiangazi miti ikikauka majani, ikishadondosha majani pale chini, yale majani yaliyodondoka kutoka kwenye mti baada ya kuwa pale chini, sasa yale ndiyo yanaitwa uswaswa. Kwa hiyo sasa wakawa wanaulizwa na wazazi wao, mbona leo tunaona ng'ombe zimeshiba sana, mmechungia wapi? Wakawa wanasema tumechungia kule kwenye uswaswa, tumechungia huko na tumenywesha kwenye bwawa lile la kwenye uswaswa. Sasa ilipofika kipindi cha kurasimisha vijiji vya ujamaa na mitaa, walishindwa kutamka uswaswa, maana yake akakatisha wakatamka Swaswa, na ndiyo kiini cha jina la mtaa wetu wa hapa Swaswa. Kwa hiyo ni jina la asili. Lakini jambo la pili sasa nije bwawa hili la asili ni bwawa lililokuwepo toka miaka hiyo. Na baadaye sasa, baada ya ujenzi wa barabara kuu, maana yake hii Dar es Salaam Road, mitaro yote ya Dar es Salaam Road ile baada ya mvua kunyesha maji yanakuja hapa, sababu mwelekeo wa maji yalikuwa yafike kwenye bwawa la Hombolo, lakini maji yaliyo mengi hayana njia yafike bwawa la Hombolo. Kwa hiyo maji yale ndiyo yanayokuja kwenye bwawa hili hapa. Na mwanzo kina kilikuwa kirefu sana. Sasa shughuli za kibinadamu zinapofanyika, kwa mfano unapoona kuna wananchi wanalima mboga mboga, lakini bwawa hili limekuwa likiwasaidia sana wananchi wanaofanya shughuli za ujenzi, lakini pia limekuwa likisaidia sana wananchi ambao wanakaa maeneo ya jirani. Haya maji kwa sababu yakishajaa hapa huwa yanaweza kwenda karibu kilomita 1-2 kwa mbele kuukatisha mtaa wetu wa Ilazo Extension.
Kwa hiyo kule shughuli za kibinadamu zinakuwa zinafanyika. Sasa kadri ya shughuli za kibinadamu zilivyokuwa zikiendelea kufanyika, kina cha bwawa nacho kiliendelea kupungua, kiliendelea kupungua. Haya maji sisi yalikuwa hayaishi, yalikuwa ni msimu wa mvua mpaka tena msimu wa mvua utakapokuja yalikuwa bado yanaendelea kuwa yapo. Sasa hivi shughuli za kibinadamu baada ya kuwa nyingi, ndio unaona kwa mfano tu katika kipindi hiki yamebaki maji machache sana, maana yake hapo yanakwenda kukauka. Jambo kubwa linalosababisha maji haya yakauke ni shughuli za kibinadamu zinapofanyika. Na ndugu mtangazaji, hapa sisi mpaka samaki zipo, mpaka samaki zipo hapa. Ungekuwa na nafasi hata mimi mwenyewe ningetuma vijana kwamba nendeni pale bwawani jamani, tuwatafutie watangazaji samaki mbili tatu, zile ambazo zinatoka kwenye bwawa la maji safi, samaki kabisa safi. Perege zipo, kambale zipo, ila sasa kwa sababu kina cha maji nacho kimeshakuwa tatizo, ndio maana hatuwezi kuzipata.
Hivi samaki wataendelea kuwepo ama watapotea?
Hata kama si mtaalamu wa samaki, lakini kwa hali ya kawaida wanasema samaki wakiwa wapo kwenye bwawa fulani, mfano maji yakikauka, samaki wanajichimbia ardhini wakisubiria msimu mwingine wa mvua. Na kweli mvua ikinyesha tayari samaki wanatoka juu ya ardhi, maana yake wanakuja kwenye maji, wanaendelea kufurahia maisha. Kwa hiyo samaki wanaendelea kuwa wapo.
Bwawa limeshakauka, nini kinafuata sasa?
Sasa ndio hicho sehemu ya tatu nilichokuwa nimesema, ndugu mtangazaji, ni kweli bwawa hili limekauka. Lakini mimi naendelea kusema kwamba kabisa kabisa kwa moyo wa dhati kama kiongozi wa serikali tunaishukuru serikali kuu sana sana sana. Bwawa hili kuna kitu kipya kinakuja kutengenezwa ambacho hakitakuwa na manufaa kwa wanaswaswa tu wala kwa wanadodoma tu. Hiki naweza kusema kitakuwa kina manufaa kwenye Tanzania yote. Tumepata mradi mkubwa sana unakuja kutekelezwa hapa. Na mradi huu patatengenezwa resting area, eneo la kupumzikia. Kama unavyoliona bwawa lina eneo kubwa sana. Lakini sasa kupitia wataalamu wameshakuja, tathmini imeshafanyika na patatengenezwa eneo la kupumzikia la kitaifa. Mfano, kupitia vikao vyetu ambavyo tumefanya, na sasa kazi hii inasimamiwa na wataalamu wa chuo chetu cha mipango, lakini na maafisa wetu wa jiji la Dodoma kitengo cha ardhi, lakini pia na maafisa kupitia Wizara ya TAMISEMI, lakini pia kupitia na maafisa wa UNDP. Tumeambiwa kwamba hapa tutapokea fedha za Kitanzania bilioni 20.6. Bilioni 20.6. Unajua ninapozitaja wengine wanaweza wakasema nasema milioni, sio milioni, bilioni 20.6 ambazo fedha hizi zikiletwa hapa, na ndio maana nikasema sisi tunashukuru, yani haitakuwa Swaswa ya leo unayoiona. Patatengenezwa vitu vingi sana. Kwa mfano, kitu cha kwanza hapa tunataka tuimarishe paonekane pawe eneo la kijani sana, kwa sababu tamko la mkuu wetu wa mkoa na kuhakikisha Dodoma yetu inakuwa ya kijani, sisi hapa nafikiri tutakuwa namba moja. Kwanza tu tumepanda miti kwa mwaka huu, ndugu mtangazaji, miti 1716. Hapa kwenye bwawa tumepanda miti 1000, na ambayo siku ya kupanda mgeni rasmi alikuwa waziri wa maliasili kipindi kile, mama yetu Pindi ndiye aliyekuwa waziri, alikuja akawa mgeni rasmi akapanda na wananchi wengi. Lakini miti mingine 716 tuliigawa kwa wananchi, karibu kila nyumba miti miwili miwili, kwa kuhakikisha Dodoma yetu inakuwa ya kijani. Na ndipo sasa baada ya kuhakikisha hali ya hewa inakwenda hivyo, sasa hapa patatengenezwa vitu vya kisasa. Kwa mfano, cha kwanza, bwawa litaongezwa kina hapo katikati na litajengewa mawe kabisa kwa utaalamu ambao inaonekana mji fulani huko Beijing China ndio umefanya teknolojia hii. Na sasa hilo bwawa baada ya hapo maji yote hayatazagaa, yatarundikana hapo kwenye kina na watu wataweza kuogelea kwa sababu maji yatakuwa na nafasi ya kupewa dawa karibu kila baada ya siku mbili au tatu. Kwa hiyo watu watakuwa wanaogelea pale. Lakini eneo la pili litajengwa. Baada ya kujengwa, wataweka miundombinu ya waendesha baiskeli. Unajua mazoezi ni afya sana. Sasa waendesha baiskeli walio wengi wanakimbia kwenye barabara zetu za lami na ambazo unakuta Hamadi ameshagongana na gari ama bodaboda. Kwa hiyo hapa sisi litawekwa eneo la waendesha baiskeli, lakini pia hapa litawekwa eneo la viwanja vya michezo midogo midogo, basketball, handball na kadhalika, ili watu wakija, akishaogelea pale katikati, amekimbia kwenye zile njia za wakimbia kwa miguu, basi anaingia kucheza michezo hiyo ambayo nayo unakuta ni afya kabisa. Lakini pia patawekwa eneo ambalo litakuwa linatunza utamaduni. Hapa tunavyoelewa, utamaduni sana unawabeba Wagogo. Kwa hiyo vitawekwa vitu vingi, ngoma za Kigogo, vigoda vya Kigogo, vijumba vya Kigogo vitajengwa pembeni, lakini na sanamu za Wagogo zitawekwa hapa, ikiwa ni pamoja na sanamu za viongozi wetu waandamizi wa taifa. Lakini pia patawekwa mzunguko mwingine ambao maji haya yatakuwa maji yakiendeshwa na mtambo ambao utakuwa viti vya watoto, maeneo ya watoto kukimbia kimbia yatakuwepo. Lakini pia utawekwa msitu, na msitu huu wa kisasa ambao msitu huu wanyama rafiki mfano ngedere watakuwepo, kwa sababu ngedere hawadhuriani kwenye maisha ya binadamu, watakuwepo. Na baada ya kukamilisha huu msitu kwa ujumla, ndege kama ndege watakuja. Leo ukiangalia kuna ndege wapo wengi wengi, lakini si wengi. Sasa wako ndege wengi ambao wataufuata msitu huu, na baadaye kutakuwa kuna huduma za vyoo ambavyo vitakuwa vikilizunguka eneo hili. Lakini pia kutakuwa kuna eneo ambalo litakuwa na bustani nzuri ya maua, na mwisho patajengwa nyumba. Nyumba hizi kadhaa, ili mtu akitaka kupumzika hapa anaweza kupumzika. Lakini kutakuwa kuna jengo kubwa la kisasa ambalo ndio litafungwa mitambo ya control ya bwawa lote hili. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla bilioni hizi 20.6 zinakwenda kuibadilisha Swaswa unayoiona leo. Yaani kwa kweli sasa haitaitwa Swaswa, itaitwa Swaziland Street, kwa sababu patakuwa ni mahali pazuri sana pa watu kuja kupumzikia hapa.
Pengine hatutashuhudia shughuli za kilimo kama ilivyo sasa.
Shughuli za kilimo kwa kweli hapa hatutazishuhudia tena, kwa sababu eneo hili lote kwa mujibu wa ramani ilivyo, yani panafunga eneo lote. Kwa hiyo shughuli za kilimo, na kwa sababu hiki kilimo, ndugu mtangazaji, ni kweli kilikuwa kipo, kwa sababu si serikali ilikuwa haijaweza kufanya jambo kubwa. Ndio maana tuliwaambia watu wawe wanalima waweze kujikidhi maisha yao. Lakini shughuli za kilimo sasa hazitafanyika hapa. Hapa patakuwa ni point ya kuja kupumzikia watu. Mfano baba na mama mkiudhiana huko nyumbani, basi mahali pa kukimbilia sio itakuwa Nyerere Square, utakimbilia hapa Swaswa kwenye kituo cha kupumzikia. Na ukija hapa utapumzika, soda utakunywa, unaweza ukashinda hapa, ukitaka kulala wote kijua, na baadaye basi unarudi nyumbani ukiwa umejenga afya yako vizuri sana.
Bwana, Waswahili wanasema mambo yanabadilika kulingana na wakati. Kama ndivyo ambavyo pia tunashuhudia katika bwawa hili kwamba kwa siku zijazo bwana, hakutakuwa na shughuli za kilimo kama ambavyo zinaonekana sasa hivi. Ni mwenyekiti huyo wa mtaa wa Swaswa, umemtazama vyema kabisa hapa, lakini kuna wakulima ambao pia walikuwa katika eneo hili, na moja kwa moja niende nikatete pia na mmoja wa wakulima ambaye yeye alikuwa kunako bwawa hili na anajihusisha na kilimo gani. Utaenda
Mimi najisikia tu ni vizuri, maanake sasa si ndio maendeleo yenyewe haya. Huwezi ukafanyaje ukapingana na maendeleo. Na sisi kijiji chetu yani kama kilikuwa ndio kijiji cha mwisho katika nini, katika maendeleo. Lakini sasa kupitia mwenyekiti wetu wa mtaa, nadhani sasa na sisi sasa hivi Swaswa na sisi imeshafanyaje, imeshaendelea. Kwa mfano kama sisi tulikuwa tunajiita Swaswa kwa wasomi, lakini tulikuwa hatuna hata shule hata moja. Ila sasa hivi kupitia mwenyekiti wetu wa mtaa, nadhani na sisi hata kama tukijiita Swaswa kwa wasomi, na kweli imeshakuwa Swaswa kwa wasomi. Kwa mfano kama shule tumeshapata, tunamshukuru Mungu.
pengine unazungumziaje kuhusiana na ujio wa mradi ambao utajengwa hapa kwenye bwawa la Swaswa baada ya kukauka kwake?
Nadhani huu mradi na sisi tunashukuru huu mradi utafanyaje, utatutoa kwenye umaskini.
Kwa mfano kama ulivyosema mtaleta sijui ngedere, sijui na vitu gani, na sisi sasa hapo itakuwa ni jambo zuri. Nadhani watu wengi sana watatamani kufanyaje kufika mahali hapa Swaswa kuja kuangalia huu mradi.
Neno lako kwa serikali ni lipi?
Neno langu kwa serikali, naishukuru serikali ya rais wetu huyu mama yetu Samia Suluhu, namshukuru sana kwa ajili ya haya mambo ambayo anafanyaje anatuletea. Mungu tu afanyaje amsaidie awe na maisha mema.
Kwa ujio wa huu mradi, mimi kama mimi kwa kweli nausemea tu kwamba tunaukaribisha kwa uzuri tu kabisa, ni kwamba tuwaje waendelee na shughuli zao kama walizokuwa wametazamia kuzifanya kwenye bwawa hili.
Bwawa hili limekauka kutokana na shughuli za kibinadamu. Una kipi cha kusema?
Kwa shughuli za kibinadamu nafikiri tu kwamba kwa ukaukaji wa hapa labda sema sana sana tu kwa kumwagilia, lakini wala hakuna labda kusema mifugo kwa sasa hivi hamna inayohusika zaidi kuingia humu, ni wachache sana, lakini zaidi yanatumika tu maji kwa ajili ya kilimo kama unavyoona jinsi hali ilivyo hapa. Kwa sasa kwa mtazamo huo kwamba watakapokuwa wamekuja kuendeleza, lakini kwa miradi yao alivyokuwa wameilenga, basi sisi tunashukuru watutengenezee na sisi tuone kwamba shughuli zao zinaendaje.
Mtazamaji, ndio tunahitimisha Mulika kwa leo kutoka kunako bwawa la Swaswa. Langu jina ni Mindi Joseph.